Kupata mtoto huwa ni jambo la kufana kwa wengi, ila kwa wachache na ambao hawajajiandaa na hawana namna huwa ni changamoto tele. Katika kijiji cha Kuresoi, mwanamke mmoja kwa jina la Daisy Chepngetich anadaiwa kujaribu kutoa uhai mwanawe wa shule ya chekechea kwa kumpa sumu, kisa na maana kuwa hawezi kukidhi mahitaji yake.
Venye nilisikia tu niliumwa sana. Niko na watoto wawili, mmoja ni huyu. Venye ilifanyika nilisikia tu ni mamake alimpea dawa ya kumuua, dawa ya hizo za nini, kuspray ng'ombe, labda alikuwa amekuwa mzigo kwake ama nini.
Inasemekana kuwa mwanamke huyu alikuwa ameachana na mumewe kutokana na mzozo wa kinyumbani.
Tulikuwa tumeachana for a long time. Na pia mtoto tulikuwa na yeye kwa nyumbani. Sasa venye ale nini, venye tu alikuja akamchukua mtoto, akaniambia anaenda mashishi, anaenda kuonyeshana mtoto. Sasa nikakubali yeye. Sasa waenda na yeye. Venye alienda akamfunga simu yake.
Kakake Daisy ndiye aliyewasilisha ripoti katika kituo cha polisi na kupelekea kukamatwa kwa Daisy na kufunguliwa mashtaka.
She gave her a poison called Theatrix, ile ya kupe. Alimpa sumu, mtoto akanywa sumu, akagonjeka, akakimbizwa hospitali pale Olenguruone. Na ndugu yake alipiga ripoti kwa polisi, askari wetu wakakimbia hadi pale mahali ambayo walimpata msichana, mama sasa yule Daisy mwenye mtoto, na akachukuliwa hatua, akawekwa ndani. DCIO na askari wake wa DCI wakachukua kesi na kumtayarisha kumpeleka kotini.
Kwa sasa mtoto huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Olenguruone. Jacinta Bosire, Runinga ya Citizen, Nairobi.